Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bwana. Hamisa Mobetto.
Mama Dylan, Mama Fantasy.
E bwana, juzi katika pitapita zangu kwenye nilikuwa na malizia malizia kupandisha content bwana.
Okay.
Wewe ulikuwa umeshaenda kuburudika na wife material.
Watu ambao tuna wake. Masingomani.
Siku moja bwana, nimefanya kazi usiku peke yangu, akasema Together, Kelly uko wapi bwana? Sasa bwana, sisi wengine tunalalaga studio. Unakuta nyumbani sisi kule ni ghetto apeleweki.
Inabidi ulale huko huko tu. Utajua unafanyeje.
Sasa bwana, mwana Together mmoja akasema Together Hamisa kavalishwa
Pete.
pete. Hamisa kavalishwa pete. Hey, mtuletee hiyo story.
Okay.
Nikasema sawa, tutafuatilia. Nikaenda kwa Hamisa sikukuta. Nikapita pita katika
Machimbo.
machimbo yangu ambayo nayakubali.
Kwamba nikifika hapa hivi lazima Hamisa anavishwa pete. Ukakuta amefunga milango. Geti imefungwa.
Nikakuta zero. Hamisa kavishwa pete wapi?
Okay.
Nikajiuliza, nikirudi nikamuuliza huyu Together, ya mwanafamilia Together tulikuwa ameshalala.
Okay.
Nikasema huyo kavishwa pete wapi?
Umeona wapi?
Nikahangaika nikahangaika machimbo yangu ambayo nayakubali.
Kuna kitu.
Hamna kitu. Kasema hapa wacha nilale.
Ukasema acha nilale.
Sasa leo bwana, pia hicho kitu kimejirudia.
Okay.
Kuna shabiki mmoja amekuja kucomment kwa Hamisa hapa, amemuuliza hivyo hivyo kwamba nilisikia umevalishwa pete kisirisiri. Nimezoom kwenye vidole vyako kwenye picha kama 5 zilizopita, lakini sijaona chochote.
Okay.
Au ni mimi macho yangu ndo yana matatizo?
Kwamba kama nimesikia, manake huyu ukiona hadi anaongea hivyo, unajua kasikia zaidi ya kwa watu zaidi ya wawili kwamba Hamisa bana, kama Hamisa bana aisee, kaamua ku move on bana.
Ndio.
Amebaki Tanasha tu bana. Na nasikia nikavishwa pete bana, ni baada ya Zari kuonekana yupo na mpenzi na Hamisa nikavishwa pete.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jamaa akawa anaamini kweli Hamisa.
Kavishwa pete.
Sasa kicho shughuli iliyobaki ni kwamba ache nione posti mpya ya Hamisa, kwa sababu unaweza posti zile asema labda hapa alikuwa hajavishwa. Posti mpya atakao posti itabidi nifanye shughuli ya kumkagua kwenye kidole kama ana pete, kwa sababu pete ukishavishwa pete haitakiwi uivue, na ukivua lazima utoe maelezo kwanza kwa mpenzi wako kwamba bana, nataka nifanye kitu fulani, nataka nifue, nataka nivue pete.
Ana pete. Kweli eh? Au nataka nifue. Au nataka nifanye fanyeje?
Kwa hiyo manake akikuta mpenzi wako umevua ile pete umeweka pembeni, na kosa, ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana.
Okay. Sisi ambao hatujaoa bwana, hayo mambo hatujui bwana. Ukivalisha pete alafu akavua.
Yaani afu akaja akavua ukaikuta hata ameweka hata mezani, alafu anafanya shughuli zake, hiyo ni kosa kubwa sana. Yaani ile pete haitakiwi labda wewe akuombe nataka nifanye kile hiki, kwa pete naomba niitoe kwa muda dakika ngapi?
Okay.
Sasa kwa mfano hapo anafanya shughuli fulani. Sasa hapo huyu hapa Hamisa anaonekana tu yupo dukani kwake.
Yupo dukani.
Sasa alafu ana pete.
Hana pete.
Swali la nani?
Pete iko wapi?
Ndio maana hata Nandy kipindi kile pete yake imeibiwa ile ya uchumba ile kipindi anapeana anakuambia nilikuwa napeana mikono na mashabiki zangu nini, nikashangaa pete imeshatembea.
Haipo.
Binafsi akamwambia pete imefanyeje? Akamtumia message pete imechukuliwa imeibiwa. Kwamba Binafsi alimkubalia tu pale pale kwamba ya fresh. Ila alipofika sasa nyumbani ndio ikawa kimbwembwe. Akamwambia unaniambiaje? Ulisemaje pale? Kwa hiyo yani maana yake ikawa sa kesi kwa sababu asingechukulia tu poa tu kirahisi rahisi tu pete, maana yake unaweza akafuata makusudi kuitupa.
Okay.
Kwa lazima mkazie.
Sasa Hamisa bwana sasa amejibu.
Amemjibu yule aliyeuliza mambo ya pete.
Amemjibu sasa yule ambaye ameuliza swala zima la pete.
Okay.
Hamisa amemwambia kwamba ni mwenyewe nilisikia kama wewe ulivyosikia dia. So tuendelee kusikia.
Kwa maana yake na yeye alisikia. Kwa kama huenda kweli hajavalishwa pete na yeye akawa anazisikia anapita pita kwenye mtandao anasema Hamisa amevishwa pete.
Alafu huyo Together, mwanafamilia Together alisema kwamba Hamisa kavishwa pete na Fred huko.
Kwa moja kwa moja ndo mhusika mkuu.
Maana yake Fred ndo mhusika.
Sasa hivi pete picha zionekani ndugu yangu sasa. Tumetafuta video, tumetafuta nini hamna.
Sema kia nani, mimi nikija kugundua Fred ana date na Hamisa, tasema kweli hawa mastaa wana madrama sana. Unajua wanakataga sana.
Kwa nini ya? Ya useme ndo hivyo ni zile ukataa. Hapana, mimi sina mahusiano naye huyo. Sasa sina mahusiano. Unajua ndo zile kwa mfano hata nani Ailiniwahi kipindi anaanza kudate na Janjaro. Alikuwa anaulizwa asema mimi hapana, siwezi bana mimi kadate na yeye. Siwezi bana sijadate na huyo mimi siwezi vitu kama vile akawa anaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ujue wa mastaa ndo waga hivyo huwa hawapendi kuonyesha Kujiweka wazi kwamba mimi nipo na yule. So unajua wanaofiaga sometimes unaweza akaibiwa mpenzi wake. Unaona? Kwa hiyo ndio maana wanaamua kuficha.
Afu hata Wema pia alisema hivyo kwamba mtu anaweza akawepo watu hawampendi. Watu wa kawaida. Lakini wakishagundua kwamba huyo mtu fulani anadate na mtu fulani, wanawake wengi wanaanza kumtaka yule mtu.
Wanaanza kumtaka yule kama ni mwanaume.
Unamwona kama Aunty Ezekiel kipindi anadate na Mose Yobo.
Yep.
Aunty Ezekiel anasema kwamba watu walinicheka kipindi na date na Mose Iyobo kwamba hadhi zetu hazienda na dance
Okay. Haziendani. No date na dancer.
na date na dancer. Kivipi? Unajua zile.
Okay.
Lakini Aunty Ezekiel anasema kwamba baada ya kuingia naye kwenye mahusiano hata mwezi haukuisha, DM zilikuwa nyingi.
Kwamba kafata, yani watu wanataka kujua kwamba kafata nini pale?
Wengi wanamtaka Mose.
Mbona Aunty Ezekiel kakubali? Unakuta jamaa kuna kitu cha special. Nje ya uchezaji wa muziki nini si ni dancer, lakini kuna kitu cha special. Au huenda jamaa anakuwa na pesa. Huenda jamaa yuko hivi na hivi.
Kwa hiyo ndio maana sasa watu wengi asivyo wanaepuka.
Wanajikuta hawataki kutangaza mahusiano yao. Na ni kitu kizuri sana.
Mbona sisi ya kwetu hatutangazi mpaka wanatugeza familia yetu hawajui.
Sasa itawasaidia nini ndugu yangu? Wewe ni low key yani. Bado kabisa yani.
Lakini sisi wanatugeza sisi ni mastaa unajua kwao. Sasa wanataka watuone sura zetu.
Hamna ndugu yangu, sio star lakini sio kivile sana. Ni wa kawaida tu ndugu yangu. Star gani umekuwa? Kuna mastar kama wakina Tiffah Dangote, Wakina Bajuni H Bajuni. Kuna mastar ndugu yangu, sisi bado low key sana. Kwa hiyo Hamisa nakwambia na yeye amesikia kama ulivyosikia, basi tuendelee kusikia.
Mastaa wenyewe wanatumajibu fulani hivi tutakuchosha.
Ya kutisha tamaa. Na mimi nimesikia kama ulivyosikia wewe, basi tuendelee kusikia wote.
Tumajibu fulani tutakuchosha kweli yani.
Tunakera. Unajua kukera, acha nini wakere. Ndio haya majibu ya kina Hamisa Mobetto.
Hivi bifu la nani, alafu umesema hivyo nimekumbuka. Bifu la Manara pamoja na nani limeshafikia wapi?
Mudi Kitenge limeisha leo. Leo nimeona wameweza kuposti.
Eti limeisha leo.
Yeah, leo ndo limeisha leo. Na nani yule Sunday Manara, kuna sina nani, si anaitwa nani, si ni babake na Sunday Manara na Haji Manara mwenyewe kaweza kusuluhisha kwamba unajua mambo ya mchezo. Nimeona ni muda sio mrefu yani hiyo post ameweza kuposti miradi yayo kwamba ugomvi wa Haji Manara na Mudi Kitenge limemalizika.
Na aliyesuluhisha ni?
Ni ndugu mzazi wa nani wa Haji Manara mwenyewe. Sina nani Sunday huko Manara.
Okay.
Kwa hiyo limeisha bana lile, sasa unajua.
Swala zuri bwana.
Ya kwa sababu sio vizuri uanze kuchafuana watu wazima, watu umri umeenda, uanze kuchafuana.
Unagombana wao unataka nini?
Ah, wewe tabia hii, sio nataka nikulipue. Sasa mlipue tena nini? Ili iweje? Kwa hiyo bora yaishe.
Kwa mkoa boom.
Bora yameisha, sasa mambo yanaendelea mengine fresh.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.